Nimekuona mara kadhaa pia mkisifiwa JamiiForums kama miongoni mwa watu ambao mnahamasisha zaidi kuhusu ule mpango wa miaka 10 wa uchumi wa kidigitali.
Naam.
Natamani kidogo kujua mantiki ya hiki kitu ni kitu gani kwa sisi ambao ndo kwanza tunajiunga Facebook, Instagram na kadhalika.
Naongea jambo jema. Miongoni mwa vitu ambavyo unajua kuna kila mtu ana approach yake ya kufanya, tunaita advocacy au kusaidia wananchi. Mimi ninachokitafuta kwenye dijitali kwa sasa hivi nasema ukweli, si pesa. Natafuta impact. Pesa ni matokeo. Ikija pesa kwangu ni matokeo. Na naamini mfanyabiashara yeyote mwenye nia njema anakuwa anatafuta impact. Unakuwa na athari gani kwa jamii yako? Kwa hiyo sisi ambacho tulikuwa tukitafuta sana sana kama taasisi ni impact. Sasa uchumi wa kidijitali, tuna sera ya mawasiliano na teknolojia ya habari ya mwaka 2016, ICT policy. Lakini pamoja na kuwa na sera ile, tuna changamoto za kisheria nyingi sana. Na ukiongea na vijana wengi, kuna startups wakitaka kufika sehemu fulani, mara kuna wanatakiwa kwenda TCRA, wanatakiwa kwenda BOT, kuna vikinza vingi sana.
Vingi, yes.
Lakini wakati huo kuna sheria ya makosa mtandao, kuna online content regulations, kuna madude madude. Ukikaa sawa unasikia kuna sheria ya takwimu, sijui yani kuna sheria zinakuwa zinasababisha wewe kwenye ushindani wa kidunia huwezi kutoka.